Sasa mbona inaniangalia mpaka inanitisha?
Kwa Masai unanichiti, si ndio?
Rafiki yangu sana kuchiti na kuchiti kutishi ndo kuna namna gani rafiki yangu?
Nakuuliza wewe. Kwa hiyo ushaanza kupata wanawake wengine.
Walai, hii toka imekuja inaapa kwa ngai haijawahi ipata demu. Na upilo tu inajaa kwa kichwa. Rafiki yangu mume yako sina karibia kuja sasa hivi ni asubuhi.
Mbona unanichanganya wewe akili yangu?
Wala inakuchanganya namna gani? Mtu inanitaka mimi siwezi tongoza mtu ingine kwenye hii kijiji. Lakini kuja tu asubuhi napiga makelele.
Kwani unanichanganya mimi wewe?
Walai nani?
Eh? Hivi unajua kwamba mimi nakupenda hapo wewe unatoka na nini?
Mke wangu nini? Mke wangu vipi?
Safi, karibu mume wangu.
Kuna nini kinaendelea?
Nilikuwa namwambia akaoge.
Hivi wewe, mimi nikwambie nini ili unielewe?
Hapana kiongozi, najua tena hii namna gani inakuwa la moja moja na sahau kuvaa.
Nilikwambia nini kuhusu hizo nguo? Nikazichome moto zile nguo.
Hapana baba, lai hairudi tena.
Sasa kwa nini unarudia kuvaa mashuka? Ah, toka.
Ah, kiongozi.
Unajua mke wangu, kuna kitu mimi nimefikiria.
Kitu gani?
Unajua Masai bora hata aondoke. Aondoke anapoendaga huko. Kwani katoka wapi? Kwa sababu station nzima mpaka Masai kafika hapa unaijua. Kwa hiyo msaada unatosha mpaka hapa.
Aende wapi tena mume wangu jamani? Hapana bwana. Nani wa kutusaidia mifugo? Mbona anafanya kazi? Eh? Mapungufu yake haya madogo madogo sijui kukojoa kitandani tu tunamvumilia. Kazi anafanya vizuri, ataenda wapi jamani?
Kwa unamtetea?
Hapana, sio kama namtetea. Ataenda wapi, ana hata ndugu hapa mjini.
Sawa. Haya. Haina shida kwa sababu yako sawa.
Basi poa. Nikakuandalia maji ya kuoga.
Sawa, haina shida.
Okay, poa.
Love you.
I love you too.
Leo toka utoke asubuhi, unarudi saa hizi, ulikuwa wapi?
Kuna matatizo nikawashughulikia.
Matatizo gani tena?
Unamkumbuka yule binti ambaye tumemtibia?
Ndio nakumbuka.
Na tukakubaliana wewe mchumbangu ananchiti.
Imekuwaje tena wakati makubaliano hayakuwa hivyo? Na mimi nilivyowaambia kwamba nikimtibia huyo binti yenu basi ataolewa na mwana na kijana wangu. Tena imekuwaje leo wamempa yule Masai?
Mwenyewe sijajua. Ila hapa mtaani kuna kijana kaingia, huyo Masai ambaye nakwambia. Kaingia anamsumbua sana mpenzi wangu. Atumia vidawadawa vyake.
Sasa toa hofu. Nitaenda kuonana na yule mzazi wa yule binti, niweze kuzungumza naye na nimwambie kulikoni. Na hata huyo Masai mimi nitamfuata nikamalizane naye mimi mwenyewe. Na wala hili nakuapia mwanangu, sio na wasiwasi. Na kama watanizunguka katika hili, nitamrudishia ugonjwa wake ule wa mara ya kwanza yule binti. Mimi hawezi kunisumbua mtaa mzima wote wanajua kama mimi ndio Dr. Mizizi.
Yaani mzee wangu, kiufupi huyo Masai mimi nimeenda hadi kwake leo. Yaani ni mtu ambaye anakaa anatumia vidawadawa vyake, ila mimi sitaki kuona, mimi nataka mtu huyu ikiwezekana afe.
Usijali, jua kabla halijazama utamuona yule binti kichaa.
Mzee hayo sio kuulizana, ni vitendo saizi tu kufanya.
Niachie mimi ile swala, wewe usio na wasiwasi, niachie mimi baba yako.
Sio unaongea tufanya kweli, utajua unafanyaje.
Wewe niachie mimi kabla jua halijazama, jogoo hawajawika hapo utamsikia yule binti huko mtaani kote kichaa. Alo. Wameenda tofauti na makubaliano, watanijua mimi nani. Ehe, ni afadhali nimewakuta.
Shikamoo mzee.
Yaani sipendi kusikia shikamoo zenu.
Baba, takwenya.
Afu wewe.
Macho kama kachawi ya.
Wewe tuliza komo yako, unajua wewe.
Hivi mimi mnanichukuliaje? Na waulizeni nyinyi mnanichukuliaje mimi?
Hamna, sisi tunakuchukulia kama mzee wetu. Kwani kuna kipi kibaya mzee?
Yaani wewe unajua, yani unajifanya kama unajua sana kutoa misaada, si ndio? Unampokea mtu humjui alikotoka, mtu ni chizi haeleweki, unakaa naye ndani. Aanze kunisumbua mimi mtaani hapa.
Kwani mzee kuna kipi kibaya?
Kwa hiyo wewe hujui, si ndio? Huyo mtu wako uliyempokea na kumhifadhi nyumbani kwako ananisumbua mtaani. Tena akae mbali na familia yangu. Wewe kijana, yule binti unayetoka naye yule, huwezi kama kumnyanyasa mtoto wangu mimi akose amani kwa ajili yako wewe.
Baba, na hiyo binti nazungumzia mimi haina mahusiano yoyote. Inasema namna gani? Nakuwa na mahusiano na binti ya namna gani? Mimi nitongose kwa kijiji. Nimeacha kijijini yetu kule una demu msuli.
Hebu
Wewe kaa kimya. Nadhani hunijui vizuri, si ndio? Mimi sichekeshi. Sawa?
mzee wetu, mzee Chaka, tunakuomba samani na tunashukuru sana. Tusamehe.
Kukusamehe kwangu mimi, huyo mtu wako huyu Eliza aondoke hapa kijijini. Zaidi ya hivyo nitawafanya kitu kibaya. Mimi huu mtaa wote wananijua kama mimi nani. Mimi ndio Dr. Mizizi, mzee Chaka.
Sawa mzee, haina taabu, nitamwambia.
Lakini mzee yangu acha kutishatisha mtu. Hapa hamna mtu inatishika.
Kijana,
Lakini baba, mbona anatisha mtu?
Hebu twende bana.
Mtu sinakuwa namna gani sinatisha watu bana, rafiki yangu.
Twende.